Kwa jina ninaitwa Mariam Mohamed. Mimi nikiwa ushuhuda wangu nilikuwa nasumbuliwa na nyonga huu mwaka wa 9. Lakini siku ambaye nimekanyaga chumvi basi na malazi yangu niliyaacha hapo hapo. Yaani mpaka dakika hii ni mzima kabisa, sisumbuliwi na nyonga wala nini. Nimemaliza mahospitali yote mpaka nje ya nchi nimekwenda kwa ajili ya nyonga zangu. Lakini nikifika kule kinachotoka na ugonjwa hauonekani. Napewa tu dawa za kutuliza maumivu, narudi nyumbani. Hakuna hospitali ambayo nisiyokwenda. Hakuna kanisa ambalo nisiyokwenda. Mimi ni Muislamu, nimetembea kila sehemu ambaye ya maombi ya Kiislamu, lakini ilishindikana. Nimekuja hapa leo na siku ya 5.
Vigelegele viko wapi? Si ungesimama ungepiga kelele zile nyingi za amina. Unaweza ukanyanyuka mpigia Yesu makofi mengi wewe. Hebu sema amina kubwa. Woo!
Ehe.
Nimekuja hapa na siku ya 5 leo. Yaani siamini mpaka dakika hii.
Unatembea vizuri kabisa, nyonga zimenyoka.
Natembea vizuri, nilikuwa siwezi kubeba hata mfuko wa kilo 2, yani siwezi kubeba.
Lakini sasa hivi kila kitu kunafanya.
Yani ni mzima. Yani sina matatizo, yani nyonga, yani nabeba. Nimefanya mazoezi kuanzia toka siku nilotambuka chumvi pale kukanyaga, nimefanya mazoezi ya kubeba ndoo ya lita 20. Naibeba mpaka mme wangu anashangaa, anasema wewe. Kwanza nilivyokuwa nanyanyua ile ndoo ya maji, ananiambia acha kunyanyua hiyo ndoo ya maji, wewe una matatizo. Nikamwambia mme wangu mimi naweza kunyanyua hii ndoo. Akabaki ananiangalia. Nikanyanyua ile ndoo ya maji, nimeitoa kule jikoni nikapeleka bafuni. Akabaki anashangaa, yani kajiinamia kichwa, aamini. Mpaka ilivyofika usiku. Kwa sababu ikifika usiku, yani siwezi kujigeuza kitandani, ananigeuza yeye. Akashangaa nimelala kitandani, nageuka mwenyewe. Nageuka upande mwingine. Yani akanyanyuka kwanza.
Vigelegele kwanza viko wapi wewe? Yesu ametenda. Sema amina tena. Akashangaa mume wako sasa.
Akanyanyuka kwanza.
Yani alishangaa, akanyanyuka, akakaa kitandani ananiangalia.
Tayari.
We umepona? Nikamwambia ndio nimepona kabisa, yani mume wangu, yani nimepona. Ulienda kanisa gani? Nikamwambia nilienda kuna kanisa moja Kimara Temboni. Nilisikia siku hiyo nipo saluni, kuna madada wanaongea. Sasa hivi ni habari ya mjini Kimara Temboni.
Ay, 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 ay. Simama ruka juu, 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 juu. Simama ruka juu, juu. Simama ruka juu, juu wewe. Mbona bado umekalia kiti? Nyanyuka ruka juu, juu. Sema Kimara Temboni kwa kuhani Bwana Musa Richard Mwasha. Sema ni habari ya mjini. Sema kuhani Musa ni habari ya wapi? Ay, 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 ay. Woo! Ehe. Saruni huko.
Nikawauliza wale madada pale saluni. Nikawaambia Kimara Temboni hiyo habari ya mjini ni kwa nani? Wakaniambia ni kwa kuhani Musa. Kuhani Musa yupo wapi? Nielekezeni. Basi wakanielekeza, wewe unatokea na wapi? Nikamwambia mimi natokea na Gongo la Mboto. Wakaniambia basi panda magari ya Mbe.
Ukaja sasa mama.
Nikaja mpaka hapa.
Na umepona.
Nimekuja hapa. Yaani nina siku 5 leo na nimepona nyonga, nimehangaika, tumetupa pesa
mpaka nje ya nchi.
Yaani mpaka mwendo sasa ulikuwa nishaanza kubadilika kutembea.
Acha wewe tembea tuone mama.
Kama mlemavu.
Tembea kabisa, yaani nilikuwa natembea yani kama mlemavu.
Lakini sasa hivi unatembea vizuri.
Yaani sasa hivi natembea yani nimenyoka kabisa na ndoo ya maji nabeba.
Basi nipe mkono wako wa kulia.
Nyanyua makofi kanisa, mpige Yesu.
Yesu akupe zindiko la damu yake.
Yes.
Na iwe ni muujiza mwingine mkubwa unaofuata mbele yako.
Wa yule aliyekufanyia haya yamrudie mara 70.
Asante Baba.
Ehe, mwingine? Ehe.
Lingine, siku ambayo nilonyunyuziwa maji ya kichwani, mafuta kichwani, niliondoka hapa nikasema kwamba leo nataka unioneshe mtesi wangu. Na kweli nilipofika nyumbani usiku nilivolala nikamuona mtesi wangu. Siku ya tatu akakata moto.
Ay, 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 ay. Hii ndio madhabahu inayojibu papo kwa papo. Sema kimegeuka. Woo!
Unasikia kama ninavyosikia au ni mgeni kama mimi?
Nakusikia Baba. Oho.
Kwa hiyo biashara na adui yako imeshaisha.
Amekata moto. Sasa sijui kama kuna wengine tena, lakini huyo naompa kashakata moto.
Hawawagi mmoja, watafata na wengine njia hiyo hiyo waliopita, waliotangulia. Uko tayari na wewe Yesu akufanyie makubwa namna hii? Leo yatakwenda kufanyika mazito.
Amenitoa Yesu kwenye bonde la mauti, nimepona mimi natembea kifua mbele. Kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, Yesu